Peruzi na NYTV. Peruzi na NYTV Company kiganjani mwako sasa.
Kweli mimi nilikuwa sijui, nilikuwa naifahamu leo, lakini mambo yake nakaa yako vizuri.
Hii ni ya kipekee inayoweza kukuhabarisha, kukuburudisha na kukupa matukio mbalimbali. Ni NYTV pekee kiganjani mwako. Ulipo, ipo. Usisite kusubscribe na kulike. Hii ni NYTV.
And you've got it.
Wapenzi watazamaji wa NYTV, niko na mkurugenzi wa Wabunifu Entrepreneurship Promoters. Atakwenda kujitambulisha, pia atakwenda kutuambia shughuli hii wameianza lini na nini ufanisi wao. Karibu. Habari za leo mkurugenzi?
Nzuri kabisa.
Majina yako tafadhali.
Majina yangu naitwa Adam Bosco, ni mkurugenzi kutoka kampuni ya Wabunifu Entrepreneurship Promoters.
Okay, tupe mawazo. Wazo hili ulilipata wapi?
Wazo hili tu ni baada ya kuwa kila nikipita mitaani naona kuna changamoto baadhi ambazo wananchi wanazipata, nikagundua kuna kitu cha namna hii ambacho naweza nikakifanya halafu kikawaletea manufaa.
Okay, katika ubunifu wako ulianza na nini?
Katika ubunifu wangu kabisa nilianza na ufugaji wa kuku.
Tupe faida zake na hasara zake.
Okay, kwenye faida za kuku zipo nyingi sana, lakini hasara ni chache, kwa sababu hasara zilizopo kwenye ufugaji wa kuku ni kama wewe sio mfuatiliaji kwenye swala hilo la ufugaji, yani hauko makini wakati unafuga. Manake wakati unataka kufuga lazima uache mambo yako yote usimamie lile swala la ufugaji ili kusudi liweze kukupa manufaa. Sasa usipokuwa makini ukampa mtu mwingine asimamie, kuna hasara utazipata. Moja ya hasara ni kwamba unaweza ukaelezwa kwamba hawa kuku wamechanjwa lakini hawajachanjwa. Na wakati mwingine huwa tunasema tuwape kuku chakula mara tatu kwa siku. Kwa hiyo anaweza akawapa yule uliyemkabidhi asimamie, akawapa chakula mara moja akakwambia nimeshawapa mara tatu zote. Kwa hiyo ni moja ya changamoto.
Asante sana. Wengi wanatamani, hata nami pia natamani kufuga kuku. Na wale ambao wanakusikiza nafikiri hili somo linawahusu. Afanyeje? Maana umetupa kwa haraka haraka. Afanyeje ili kusudi aweze kuwa mfugaji mzuri? Umesema kwamba kwanza awe makini, kingine?
Jambo la pili, tofauti tu na umakini, lazima apate darasa la ufugaji wa kuku wa kienyeji. Maana sisi tunafundisha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji, sio kuku wa kisasa. Maana tunaamini kabisa kwa 90% kwamba kila kaya ndani ya nchi yetu ya Tanzania ni wafugaji wa kuku, lakini hawafugi kwa ubora, kwa hiyo hawaoni manufaa wala faida ya ufugaji huo.
Okay, asante mkurugenzi. Baada ya hatua ya kufuga kuku, labda tunaweza tukapata hatua moja mbili tatu kabla hatujaingia kwenye hatua nyingine. Baada ya kufanikiwa kwenye ufugaji wa kuku, kaingia kwenye ubunifu wa kitu kingine. Karibu.
Okay, sasa baada ya kuwa ninaendelea kufuga kuku, miongoni mwa wateja wangu niliokuwa nawapelekea nikagundua wana changamoto ambazo wanazipata. Wanahitaji kweli kuku, lakini pamoja kwamba wanahitaji kuku kwa ajili ya biashara nao, maana nilikuwa napeleka mahotelini. Sasa pamoja na hayo yote nikagundua miongoni mwa wale watu ambao wanakuja kupata zile huduma, yani kula chakula pale mahotelini kwa sababu ya uboreshaji wa zile kuku, nikagundua nao wanahitaji kupata elimu ya ujasiriamali. Sasa ndo hapo nilipoanza kujikita kwenye swala zima la ujasiriamali, nikaenda darasani nikaanza kujifunza vitu.
Na baada ya kujifunza, nini matokeo ya ufugaji wa kuku kwako wewe binafsi?
Kwangu binafsi nimeona matokeo mazuri kabisa kwenye ufugaji wa kuku.
Katika ufugaji wako wa kuku, unakumbuka hasara kubwa ambayo ulishawahi kuipata kwenye ufugaji wa kuku ambayo hata unapokuwa unafuga kuku unakumbuka, au faida kubwa ambayo ulishawahi kuifanya katika miaka yako yote ambayo umefuga kuku, hata unapokuwa unaenda kuuza unakumbuka kwamba siku fulani nilipata faida kubwa?
Moja ya hasara kubwa niliyoipata ni kama hii ambayo nimewaeleza, ukimkabidhi mtu mwingine asimamie ni changamoto. Nilimkabidhi kijana mmoja akawa anasimamia. Sasa nikawa nimeleta chanjo ya awali kabisa ili wao wapatie kuku, maana walikuwa vifaranga ambao nimewapata walikuwa wengi kama 600. Sasa nilipomkabidhi ili atoe chanjo ile ya kwanza, akanieleza ametoa, kumbe hakutoa kikamilifu. Kwa kuna baadhi ya hasara kubwa niliyoipata, nilipoteza vifaranga 400 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambayo nilipata kwenye ufugaji, na hapo ndo nilipoanza kuchukua hatua kwamba kumbe kila mradi unatakiwa usimamie wewe kama wewe, uwe pamoja, yani bega kwa bega kuhakikisha kile kitu kinaenda vizuri. Lakini moja ya faida nilizozipata, kuna wakati pia niliwahi kuuza kuku 400 wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni moja ya faida kubwa niliyoipata.
Jamani wasikilizaji wa NYTV, wengi tunatamani kuuza kuku au tunatamani kufuga kuku, lakini changamoto ni kubwa. Mkurugenzi anasema kwamba ili uweze kufanikiwa katika ufugaji wa kuku ni lazima acha kila kitu, simamia. Hatua nyingine mheshimiwa.
Hatua ya
Hatua nyingine, baada ya kumaliza kuuza kuku umebuni vitu vingi au kaingia katika ubunifu wa kitu gani?
Okay, sasa baada ya kuwa nimeuza kuku, ninafanya biashara ile, nikagundua kwamba kuna changamoto watu wanaipata. Sasa changamoto mojawapo ni elimu ya ufugaji wa kuku, lakini sio elimu tu ya ufugaji wa kuku peke yake. Nikagundua kuna vitu vingine ambavyo watu wanaweza wakavifanya na vikawaletea faida. Maana changamoto iliyopo, watu wengi walikuwa wanalalamika mitaji. Lakini mimi nikagundua ukianzana na vifaranga watano unaweza ukapiga hatua. Lakini mbali tu na vifaranga, tunafundisha utengenezaji wa bidhaa za viwandani, mapishi, uokaji na usindikaji, utengenezaji wa batiki, mambo ya karanga za mayai, ubuyu wa kibiashara. Yapo mambo mengi ambayo tunayafundisha ambayo naamini mtu akija akajifunza 10,000 yake tu, huo ndo mtaji mojawapo. Maana sisi ukija tunakupatia wazo, maana haya ni mawazo tuliyoyabeba ambayo sisi tumeyafanyia kazi na tukaona yana manufaa. Ndio maana na sisi tunatamani kukuingizia hayo mawazo kwenye ufahamu wako ili na wewe uyabebe ukayafanyie kazi. Ukiwa na mtaji tu wa shilingi 15,000 unakuwa mtu mwingine ndani ya mwaka mmoja.
Jamani, una uwezo kabisa wa kuondoa umaskini kwa shilingi 15,000. Endelea kutazama NYTV, iendelee kukuhabarisha au kuletea habari kupitia ubunifu. Na hatua nyingine ya pili, kampuni hii ilianza lini?
Kampuni hii ina miaka 3 sasa, lakini ilikuwa haijafahamika tu kulingana na kujibrand yenyewe, yani kujitangaza. Lakini saa hizi ndio tumeamua kuchukua hatua. Tulikuwa tunafanya tu hizi semina ndani kwa ndani, maana yake tulikuwa tunatembea makanisani. Sasa kidogo uitikiaji ulikuwa ni mdogo, lakini tukagundua kuna watu wengine ambao pia hawafiki makanisani wanatamani kujifunza. Ndio tukaamua sasa kuanza kuingia kwenye vyombo vya habari na kuanza kutangaza kama hivi.
Okay, na ni semina ngapi ambazo mmeshawahi kuzifanya katika miaka mitatu?
Okay, ni semina nyingi sana ambazo tumezifanya. Kama nilivyotangulia kusema awali kwamba tulikuwa tunafanya ndani kwa ndani, lakini ndani ya miaka miwili tulikuwa tunafanya ndani kwa ndani, lakini ndani ya huu mwaka ambao ni 2019 tangu mwezi wa kwanza ndo tumeanza hizi semina. Tumefanya semina hapa Dar es Salaam zaidi ya mara 5, lakini pia tumeshafika Mwanza na tumefika Morogoro, lakini bado tuna mpango wa kuingia hadi mikoa mingine kuwafikishia hili swala la ujasiriamali.
Okay, mwitikio ukoje upande wa mikoa ambayo mmeweza kupata nafasi ya kwenda?
Mwitikio bado kidogo sio mkubwa kulingana na changamoto ambazo wameshakutana nazo. Na nipende tu kusema ili kwamba watu wengi walishawahi jifunza semina, lakini changamoto kubwa iliyopo wanajifunza halafu hawaendi kutekeleza kile walichojifunza. Lakini kwa nini hawatekelezi? Changamoto kubwa ni mitaji. Lakini sisi tumekuja na mbinu mbadala ya kutatua hiyo changamoto ya mitaji. Kwa ukija kwenye semina utapata sasa hiyo mbinu mbadala ni mbinu gani ambayo inaweza ikakutatua kwenye swala zima la mtaji. Tumeungana na Equity Bank sasa hizi tunafanya nao kazi, ambao sasa wao wako tayari kwa ajili ya kutudhamini. Kutudhamini kivipi? Kwamba wanatamani tunapofundisha semina tutengeneze vikundi. Tukitengeneza vikundi, vile vikundi wanakuja kuvipa mikopo. Na kuna uwezekano mkubwa kwamba mtu akiwa ndani ya kikundi peke yake anaweza akakopa hadi milioni 5 akidhaminiwa na wanakikundi wenyewe. Lakini mbali na kukopa milioni 5, yeye kama yeye anaweza pia akaungana na wanakikundi, manake kikundi kama kikundi kikakopa, halafu wao wakaanza kuzungushia ile pesa. Ndio hicho ambacho tumekuja nacho cha tofauti tofauti na kampuni zingine ambavyo zinafanya.
Okay, kampuni yako ina wafanyakazi wangapi?
Kampuni yangu mpaka sasa ina wafanyakazi 6.
Okay, katika mafundisho au katika semina mnazozitoa nimeona kama leo mnafundisha kwa njia ya theory. Je, mnafanya na practical?
Yaani practical ni 90% kabisa.
Mnafanyaje kunapokuwepo na wingi wa watu?
Moja ya kitu ambacho tunakifanya tunapokuwa tumeona wingi wa watu ni kwamba tumeanza kuandaa mfumo wa skrini, kwamba tuwe tunatumia skrini ili watu wao wanaona live wakati practical zinaendelea. Lakini changamoto iliyokuwepo, kwa sababu kampuni yetu haina muda mrefu sana, na saa hizi ndio tumeanza kununua vifaa kwa ajili ya kuboresha sasa uboreshaji wa namna hiyo.
Okay, neno lako la mwisho kwa wale ambao kupata fursa ya kufika katika semina hii.
Mimi tu niwaombe kwamba haujachelewa bado. Tunazo semina nyingi ambazo tunakuwa tunaziandaa. Tuna semina ambayo tumeiandaa kuanzia tarehe 10 mpaka 12 ya mwezi wa 10 ambayo itafanyikia ukumbi wa Banana, njia ya kuelekea Gongo la Mboto. Kwa hiyo niombe nikukaribishe, bado hujachelewa, fursa ipo. Ni semina ya siku 3 ambayo inakuwa na nguvu kweli kweli. Yaani naamini kabisa ukifika kwenye hiyo semina huwezi kutoka kama ulivyo, na ukifika pale lazima utaona umuhimu wa kuanza kufanya kazi. Hata kama ulikuwa hufanyi kazi, lazima utaenda kufanya kazi.
Okay, ofisi zenu zinapatikana wapi?
Okay, ofisi zetu kwa sasa zinapatikana Kinondoni Manyanya.
Namna ya kufika?
Namna ya kufika, labda nikutajie namba kwa ajili ya mawasiliano, kwa sababu hatujaweka bango, lakini bango linaandaliwa mpaka saa hizi, maana usajili tumeshakamilisha, ndio kilichotuchelewesha kuweka bango, maana huwezi kuweka bango bila kukamilisha usajili. Kwa hiyo usajili tumekamilisha, saa hizi tuko kwenye harakati za kuweka bango. Kwa hiyo ukitaka kutupata unaweza ukatupigia kwenye 0755 74 51 15, 0755 74 51 15. Ili uweze kupata mambo mengi ambayo tunayafanya, kuna namna ambavyo tumeboresha kwamba tunashirikiana na NYTV. Unaweza ukapitia hapo ukapata taarifa zetu nyingi ambazo zinaelezea kuhusiana na kampuni hii.
Je, umesikia kuhusu NYTV? Ni TV pekee ambayo itakutangazia bidhaa zako, shughuli yote, mkutano, kongamano, harusi, mambo ambayo ungetamani jamii yajue haraka. Tumia NYTV, itakusaidia watu kukujua na kutambua uko wapi, unafanya nini kwa wakati wote. Ubarikiwe sana. Kumbuka NYTV ni TV yako.